Yo, bana ni aje, ni vipi kama kawa, mimi naitwa London Boy the most and talented Mr. Smile kutoka Mshindo TV. By the way, kuna story nyingi ambazo zipo sasa hivi katika kiwanda cha muziki cha Bongo Flava. So mimi niko na story ambayo naweza nikasema sasa hivi ndio iko top in town, na story hiyo ni kuhusiana na producer S2kizzy, kile ambacho amekisema kupitia ukurasa wake wa Instagram ya kuwa kwa sasa hivi hataki tena kulinganishwa na producer yoyote yule hapa Afrika Mashariki, I mean East Africa. So baada ya kusema hivyo tu, baadhi ya producers wameonyesha kukerwa na kile ambacho S2kizzy amekisema kupitia ukurasa wake wa Instagram. Abba Process ni miongoni mwa baddest producer kutoka hapa Tanzania, na ni miongoni mwa producer ambao wameguswa na kile ambacho amekisema S2kizzy. So Abba kupitia ukurasa wake wa Instagram alitoa mapofu na moja kwa moja alikuwa akimlenga S2kizzy, alijibu kile ambacho amekisema. Abba amesema kuwa takriban mwaka mzima hajatoa kazi yoyote ile, ipo tu kimya, lakini tayari kuna kazi ambazo zinasikika mitaani, zipo na zinaenda zikiwa na saini yake ya Abba. Lakini pia ameenda mbali zaidi na kusema kuwa wajaribu kubadilisha ladha na sio tu amapiano, ili tuone nini ambacho watakifanya kama unavyoona hapo katika screen yako. So miongoni mwa producer ambao wengine wameguswa na hilo jambo bana ni pamoja na Mafeeling. Mafeeling ni miongoni pia mwa producer wakali sana kutoka hapa Tanzania, ameshatengeneza hits nyingi sana, na yeye pia kwa upande wake ana lipi la kusema kuhusiana na hii kauli ambayo ameisema producer S2kizzy Zombie. Hebu tumsikilize Mafeeling afu tuone ni nini ambacho yuko nacho kuhusiana na hichi ambacho amekisema S2kizzy Zombie.
Of course ya kwanza mi naona ni vita ya mablaza, unajua wote ni mablaza wangu, mablaza ambao wanafanya vizuri, nimekuta kwenye game, wameanza kufanya muda mrefu, wameshapitia mengi, wanajua wanachokifanya of course. Wamefanya game imechangamka kwa bahati nzuri, na vile vile sijajua kwa nini wamefika kwenye ile peak, kwa sababu wanaofanya vizuri ni wengi. Unajua kuna muda unaweza ukasema mimi ni noma nini nini, yategemea unoma wako ukiwa wapi. Si umeelewa eh? Kwa sababu kuna vitu vingi vinafanyika au watu wanakaa kimya, unajua. Kwa hiyo mi naona maneno mengi kwanza hayasaidii chochote, kuwa proud kunini, sawa ni wakati wake kuwa proud, lakini haisaidii. Kuna kesho. Unajua kuna watu tumekaa sisi kimya, tunakaa kimya, tunajua tunachokifanya, unaona, tunajua ni kitu cha time, lakini tunakaa kimya, tuna vitu ambavyo tumeshaviandaa nini. Kwa wanavyoongea sisi tunawaangalia tu, tunakaa kimya, tunakaa kimya, tunafanya kazi. Cha msingi ni kufanya kazi kweli. Yaani S2kizzy sasa hivi amekuwa ndo hivyo, anapiga sana, lakini kama alivyosema Abba, yani tufanye saundi nyingine sasa, tukiachana na mapiano, tupeleke yani mziki wetu on top kwa kufanya mziki mwingine, yani saundi nyingine tofauti na hiyo ambayo anazungumzia yeye jamaa. Kwa hiyo mi naona zifanyike kazi au maneno yapo, wataongea, watakuwa yani hivyo ni maneno ambayo yapo yameshaanza kuongea kipindi hicho kina touch wanaongea, yani hivyo, kila mmoja na muda wake. Kwa hiyo acha sasa hivi enjoy, lakini cha kufanya aelewe ni kwamba kuna madogo ambao tupo tumetulia, tunawaangalia tu afu tunacheka. Kama mimi jana nimecheka sana, nikasema tukutane mjini, kwa sababu muda tunao na nyimbo zipo na magoma yapo mengi, tukutane mjini, twende tukapigane mbele.
Okay, tumemsikiliza Mafeeling alichokisema na amesema kuwa sio vyema kwa S2kizzy kuanza kujimwamba fire kuwa yeye ndio producer mbadi na ni mkali kwa sasa hivi hapa East Africa, na kusema kuwa hata wao producers wadogo tayari wana kazi nzito ambazo ziko ndani na zikitoka basi dunia itaelewa nini ambacho wanakifanya. Wewe nini maoni yako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye game kati ya S2kizzy Zombie, Abba Process, lakini pia Mafeeling tumeona ameingia kati ili kuweka usawa hicho ambacho kinaendelea. Hebu drop your comment hapo and then mimi nitapita nayo hapa hapa Mshindo TV. Mimi naitwa London Boy the most and talented Mr. Smile. Kama hauja subscribe, make sure unafanya hivyo sasa hivi ili kuhakikisha pia haupitwi na chochote kile ambacho kinatokea hapa Mshindo TV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.